Ya, mambo ni vipi mfuatiliaji wa Umbela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Ripoti kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum ambaye watu wengi wamekuwa wakimhusisha na klabu kadhaa za ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wengine wakisema kwamba amesajiliwa na Simba tayari, wengine wakisema ameshamwaga wino ndani ya Young Africans, wengine wakidai kwamba anahitajika Afrika Kusini huko na Kaizer Chiefs, wengine Wydad, Mamelodi na timu nyingine kibao hata nje ya bara la Afrika. Sasa ukweli halisi upoje? Bana, kabla sija kujuza zaidi, basi nikukumbushe kuweza kubonyeza neno subscribe, na hiyo itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID ndo ambaye nakuwa nakuletea habari hii kuhusiana na mchezaji wa Azam Football Club kwa hivi sasa Feisal Salum Abdalla Fei Toto. Bana, Feisal mwenyewe ameweka wazi kwamba kwanza anathamini sana kuhusiana na namna watu ambavyo wanampenda na namna ambavyo wanamsapoti katika shughuli yake ya mpira wa miguu, jambo ambalo kwake linakuwa linampa faraja na nguvu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kila akikaa anaona kuna tetesi nyingi sana ambazo anakuwa anahusishwa nazo. Lakini mpaka hivi sasa Feisal yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba hawezi kusema chochote kuhusiana na yeye kujiunga na klabu au kuitaja klabu ambayo ana mpango wa kujiunga au ana mpango wa kubaki Azam. Hawezi kuzungumza chochote zaidi ya kusema kwamba yupo tayari kucheza sehemu yoyote ile ambayo anaamini kwamba itakuwa inafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa hivi sasa Feisal anawataka watu waendelee kuwa pole, kwanza msimu uishe, alafu sasa kama kuna jambo lolote lile basi watu watafahamu, kwa sababu mpaka hivi sasa anachojua ni kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam Football Club na hawezi kuzungumza lolote lile wakati bado kwa sasa ni mtumishi wa Azam Football Club. Kwa hiyo kwa wanaojaribu kumhusisha na club kadha wa kadha, hana la kuwalaumu, lakini ye mwenyewe hana neno lolote lile la kusema. Na msikilizaji, mimi nikwambie tu kwamba Feisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao tokea ameanza soka lake pale visiwani Zanzibar hadi anakuja huku Tanzania bara amekuwa na mwendelezo mzuri sana hadi anakuja kujiunga na klabu ya Young Africans pia, na wanaachana naenda Azam, wengine wakiwa wanajua kwamba sasa ndio muda wa Feisal kupotea, lakini bado ameonyesha kwamba yeye ni mwamba na anaweza akafanya vizuri zaidi. Msimu uliopita ni kiungo, lakini aliingia kwenye orodha ya wafungaji bora watano kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kumbuka kwamba wa kwanza alikuwa ni Aziz Ki na wa pili alikuwa ni yeye mwenyewe, na huku akiwa anacheza nafasi ya nani? Nafasi ya kiungo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo timu kadha wa kadha kuhitaji huduma yake sio jambo la kushangaza sana. Upande wa Simba wao kwa sasa wanamuhusisha sana kwamba tajiri Mohamed Dewji kwa hivi sasa ameamua kuweka pesa ya kutosha ili kuhakikisha kwamba anakuwa anaipata huduma ya mchezaji huyo, ikizingatiwa kwamba kwa hivi sasa Simba wapo katika mchakato wa kuendelea kukiboresha kikosi chao kulingana na maingizo mengi ambayo wameyafanya kwenye home msimu huu unaoelekea mwishoni. Kwa hiyo hata msimu unaokuja huo basi anataka kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi. Lakini ukweli wa mambo wenyewe kwamba Feisal atabaki Azam, ataenda Simba, ataenda Yanga, ataenda Ulaya, atabaki Afrika, itapatikana tu, ni swala la muda tu. Wewe msikilizaji unaweza kuniambia unatamani kumuona Feisal akiwa amevaa jezi ya timu gani? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakuwa vizuri zaidi.